Tupac Shakur secures one clean legal victory this year as he is dismissed of assault charges brought against him.
Oh, karibu sana mzee Kibosile. Tukusaidieje?
Na matatizo bwana.
Tatizo lako ni tatizo letu mzee. Sijui una tatizo gani?
Vijana wameiba mkoba wangu, ulikuwa na pesa zangu nyingi sana pamoja na simu yangu ya mkononi ambayo ina mawasiliano yangu yote muhimu ya kibiashara. Naomba unisaidie.
Ni mimi nilikuwa pale na wameiba kwa namna ya ajabu sana.
Itakuwa ni jambo jema ukituambia kwamba utatusaidiaje kuupata mkoba wa mzee Kibosile.
Hapana, nilikuwa pale lakini sijaona kitu chochote.
Hakika. Chuja. Kamata huyo.
Unafanya nini? Nimekwambia sijafanya kitu chochote, mzee.
Subiri kwanza. Naomba tuzungumze.
Chuja. Toe huyo. Bosi wako atakuchukua kwa dhamana ya malipo, lakini lazima mkoba wa mzee Kibosile tuupate. Okay, twende utupeleke.
Nitoeni hapa, sijafanya makosa yote, tafadhali niachieni.
Hebu nyamaza huko, mnadhani mko wapi? Ufukweni hapa. Tafadhali mama, endelea.
Basi akaniambia ingia ndani ya gari, tunakwenda sehemu kuzungumza. Mimi nikamuuliza hiyo hoteli ina TV? Alafu akanijibu.
Samani. Habari afande.
Tatizo lako nini?
Nasikia kelele nyingi sana kutoka mahabusu.
Tafadhali eleza tatizo lako.
Mimi ni mwandishi wa habari.
Sijali, si unaona na kazi nyingi.
Sawa. Nimekuja kumwona mtoto mmoja wa mitaani ambaye amekamatwa jana jioni.
Kwani we nani? Babake, kakake au nani?
Nimesha kueleza mimi ni mwandishi wa habari.
Sawa, lakini kwa hilo sio sheria. Kwa hilo sawa.
Okay. Naomba kuongea na mkuu wa kituo.
Hayupo, huwezi kumwona.
Lakini tatizo lako ni nini? Huyu mtoto analalamika, analia kwamba hawezi kukaa mahabusu na wewe hujali hilo.
Sasa naona unaanza kuniuzi. Ondoka kabla sijakasirika.
Kwani nimekuudhi? Ni nini nilichokuudhi? Nimekuudhi?
Afande, nini kinaendelea?
Hakuna huyu mtu hapa analeta fujo afande.
Sio kweli afande. Mimi ni mwandishi wa habari. Nimekuja hapa kufuatilia habari ndio nikasikia kelele kutoka mahabusu, nimeuliza kuna nini?
Jamani, huyu mtoto bado yuko humo ndani.
Ndio afande.
Naomba umtoe haraka iwezekanavyo. Mweke katika mabusu chini ya umri wake. Na kama ilishindikana mlete pa reception chini ya uangalizi wa polisi mpaka Jumatatu, sawa?
Sawa afande.
Twende ofisini.
Basi alafu akanijibu TV ipo, friji na kitanda kikubwa.
Magazeti, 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 magazeti. Haya, soma magazeti, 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 magazeti ya leo leo, magazeti, magazeti, magazeti. Polisi waheshimu haki za watoto, watoto wanaweka pamoja na watu wazima mahabusu. Soma magazeti, polisi waheshimu haki zao na hawana usalama kabisa. Soma magazeti, soma magazeti. Soma habari katika gazeti ya leo. Soma magazeti ya leo leo hayo. Magazeti ya leo leo ya leo leo hayo. Soma habari katika gazeti la leo. Magazeti, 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 magazeti hayo. Haya magazeti, magazeti.
Mr. John, umesoma gazeti la leo? Sikiliza sasa. Watoto wadogo huwekwa mahabusu na watu wazima.
Hiyo ni kazi yetu, lazima tufanye kazi.